Mtazamaji, siku ya kesho ndiyo siku ya mwisho ambapo mswada uliowasilishwa kwenye bunge la kitaifa utaweza kupigiwa kura kwa mara ya tatu, na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba kuna baadhi ya wabunge wa Azimio la Umoja ambao waliweza kusaliti muungano wao kwenye ule mswada ambapo ama wakati wa kupiga kura kwenye mswada huo, wakati ambapo uliweza kupigiwa kura wiki iliyopita. Na taarifa za hivi punde zinasema kwamba sasa wanaazimio la Umoja wameweza kujipanga kuhakikisha kwamba tena mswada huo unaangushwa kwenye bunge la kitaifa wakati ambapo utakuwa unapigiwa kura tena kwa mara ya tatu. Ikumbuke kwamba endapo mswada huu utakuwa unapitishwa kwa mara ya tatu, basi yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa ataweza kuidhinisha mswada huo rasmi na kuweza kuwa sheria na kuweza kufanya kazi rasmi hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa viongozi wa Azimio la Umoja wanasema kwamba liwe liwalo, wabunge wa Azimio la Umoja wataweza kupinga mswada huo kwa mara ya tatu, ambapo pia wabunge wa Azimio la Umoja wale ambao hawakuweza kufika kwenye bunge wiki iliyopita watahakikisha kwamba wanafika bungeni ili kuweza kuangusha mswada huo. Nipatie maoni yako pale chini wakati ambapo mswada huu utakuwa unasomwa kwa mara ya tatu bungeni. Wacha niweze kupata maoni yako. Unafikiria kwamba Azimio watapenya mara hii ama huenda Kenya Kwanza wakaweza kupitisha mswada huo moja kwa moja na bila shaka uweze kuwa sheria hapa nchini Kenya?